Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam inatarajiwa kuanza kusikiliza maombi namba 24514 ya mwaka 2025 yaliyofunguliwa kwa hati ya dharura sana na wakili Peter Kibatala kwa niaba ya mteja wake aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole. Maombi hayo yataanza kusikilizwa rasmi kesho Oktoba 9 saa 3 asubuhi katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam mbele ya Jaji Maghimbi. Huyu hapa wakili Kibatala akieleza kile ambacho wamekifungua mahakamani.
Sawa. Sasa kwanza mimi ni wakili, kwa hiyo unajua unapokuwa wakili kila neno unalotamka lina implication kisheria.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kuwa mojawapo ya nini ya vitu ambavyo unapaswa kuwa endowed navyo ni umakini katika kuchagua maneno. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kusema moja kwa moja kwamba Humphrey Polepole balozi mstaafu ametekwa. Tunachofahamu wote ni kwamba ametoweka katika mazingira ambayo sio ya kawaida na ambayo yanapelekea fikra kwamba inawezekana waliomchukua hata kama walikuwa wanamchukua kwa lengo la kisheria, basi walivunja sheria, na ndio maana conclusions zilizopo ni kwamba ametekwa. Sasa iwapo au la ametekwa au ametoweka katika mazingira gani na yuko wapi na anafanyiwa nini, kama kuna michakato ya kisheria au mingine, ndio lengo letu hasa la kufungua maombi hayo yanaitwa habeas corpus. Habeas corpus kisheria tafsiri yake kwa Kiingereza ni bring the body, ulete mwili, yani kwamba mlete huyo mtu mahakamani. Mahakama Kuu imeletewa mamlaka ya kisheria ya kuwauliza, kuwahoji maombi yanapopelekwa na ndugu, jamaa, marafiki au wakili wa mtu aliyetoweka kwenye mazingira yasiyo ya kawaida au ambaye anashikilia kinyume na sheria. Mahakama Kuu ina mamlaka ya kutaka taasisi au mamlaka nyingine zenye law enforcement powers ziseme kwa nini wanamshikilia mtu huyo, yuko wapi, kwa nini hawajamfikisha mahakamani kwa mujibu wa sheria, na inaweza ikatoa amri stahiki kutegemeana na mazingira. Kwa sisi tumeomba mahakama iwatake Inspekta Jenerali wa Polisi, mkurugenzi wa mashtaka, mwanasheria mkuu wa serikali, kamanda wa polisi wa mkoa wa Dar es Salaam, kanda maalum ya Dar es Salaam, pamoja na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda maalum ya Dar es Salaam, kwa umoja wao au mmoja mmoja, tunaamini wanafahamu, wanapaswa kufahamu walipo Balozi Humphrey Polepole kutokana na majukumu ya ofisi zao, waje waendee Mahakama Kuu yuko wapi Balozi Humphrey Polepole na kwa nini hajamshughulikia kisheria mpaka leo, na mahakama iwalazimishe wamshughulikie kisheria. Kwa hayo ndio maombi tuliyopeleka, tumepeleka chini ya hati ya dharura kutokana na mazingira yenyewe ambayo mpaka sasa hivi Tanzania dunia nzima inayafahamu. Hatufahamu hatima yake ikoje, hatujui usalama wake ukoje, hatujui huko alipo yuko hai au la, na kama anashughulikiwa kwa nini, mazingira gani ya kiafya, ya kibinadamu. Ndio maana tumeomba mahakama ishughulikie kwa hati ya dharura. Tunaishukuru Mahakama Kuu, tumefaili jana, lakini leo summons zimetoka, baadhi ya wadau wameshapelekewa na wengine ninapozungumza wanazidi kupelekewa ili waweze kufika mbele ya Mheshimiwa Jaji Salma Maghimbi kesho tarehe 9, kesho tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2025 majira ya saa 3 asubuhi. Kwa hiyo tuna hali halisi ndio hiyo. Kwa hiyo katikati ya kiapo tumeongea tu kwa ufasaha kwamba wajihi wake, wadhifa wake, mamlaka aliyowahi kuyashika na kuyatekeleza kwa ili kuonyesha uzito wake kwamba sio mtu ambaye anapaswa kupotea tu na hajulikani alipo katika namna ambavyo amepotea. Na tumesema kwamba hatujaridhika na namna, tumesema mahakamani of course kwamba hatujaridhika na namna ambavyo mamlaka husika yakiwemo majeshi kadhaa, namna ambavyo yameishughulikia swala hili ukizingatia uzito wake. Na tumesema pia kwamba vitu ambavyo tumeviona, ushahidi ambao tumeuona katika eneo husika, vikiwemo michirizi ambayo tunaamini ni ya damu ya either Balozi Humphrey Polepole au waliohusika na tukio lile, inatupa hofu kuhusu usalama wake. Kwa hayo yote kwa ujumla wake imetufanya tuende mahakamani, na kama sasa tunashukuru mahakama kwamba imekubali kutuita kwa uharaka na kwa dharura kama ambavyo mahakama kuu imefanya.
Huu ni mwaka 2025, sio mwaka 2059. Yaani hatuwezi kuanza kuzunguka kwenye vituo vyote vya nchi hii, kwa sababu ukianza kusema vituo utaishia wapi? Dar es Salaam uende na Mwanza na Shinyanga na Katavi au uende wapi? Mimi niliandika taarifa mbili kwa lugha zote mbili, ya Kiswahili na Kiingereza. Taarifa hiyo imesambaa kabisa, na nilizitaka mamlaka zote zinazohusika na ulinzi wa wa raia na mali zao kwamba swala hili watumie resources zote. Huyu ni mtu mzito, ni swala zito, limetikisa nchi. Uhai au usalama wa raia wote ule ni very precious, una thamani kubwa kuliko kawaida. Mtu hata mmoja tu asipofahamika hatima yake ni shida, lakini kwa namna ya kipekee huyu ni balozi na amehudumu. Sasa kama anaweza balozi mstaafu anaweza kutoweka katika mazingira hayo, alafu majibu hayapatikani siku mbili, watu basi mkulima wa wapi huko, bila kumkosea heshima huyo mkulima. Kwa hiyo nilitoa wito kwamba kwa taasisi na mamlaka zinazohusika, hebu wa mobilize resources zao zote kwa haraka. Ni jambo ambalo linatia doa taasisi zetu, linatia doa nchi yetu na linajenga taswira ambayo sio nzuri. Na mpaka ndugu zake wamekwenda kutoa taarifa, wenyewe umewasikia kituo cha polisi cha Mbweni. Sasa tumesema mahakamani kwamba hatujaona kitu ambacho kimefanyika kureflect uzito wa swala husika. Tumesema mahakamani, narudia tena, hatujasema mtaani. Mimi kama wakili najua wapi pa kusemea. Nimesema mahakamani na ndio maana nimepeleka maombi. Kwa hiyo mahakamani nimesema kwa maoni yangu hao watu wahusika wote hawajalipa hili swala uzito unaostahili, kwa sababu kwenye mazingira kama haya wao kama wapo wanamshikilia, walipaswa wao ndio watoe taarifa kwamba bana, uchunguzi wetu so far umegundua 1 2 3 na tumefanya tumemobilize resources zote, lakini sasa mimi sijawasikia. Sasa ukisema nianze kuzunguka vituo vya nchi nzima itakuwa kidogo ni kushift burden, yani kwamba wenye majukumu yao wameacha kuyatimiza, na mimi sasa kama wakili nianze kuzunguka kwenye vituo nchi nzima. Mimi kama wakili kama nilivyosema, nimetoa wito kwa taasisi zote kwa kupitia taarifa ya umma na nikasubiri, nilipoona kwamba hii imetosha, nikaenda mahakamani ambapo mahakama ndio ina uwezo sasa wa kuwahoji au kwa kutoa amri husika.